Tuangazie taarifa nyingine ambapo Rais William Ruto amewaomba Wakenya kususia vurugu na badala yake wakumbatie njia mwafaka za amani za kusuluhisha matatizo yanayolikumba taifa. Rais Ruto amesema haya akihudhuria ibada ya Jumapili katika kaunti ya Narok, huku akiwataka Wakenya kukumbatia amani, akitaja vurugu kama njia mojawapo ya kupoteza maisha na uharibifu wa mali humu nchini. Rais amesema Kenya iko katika nafasi nzuri ya kuendelea bila kushuhudia vurugu yoyote.
Maneno ya mbolea tumeteremsha chini, mambo ya unga imekuja chini, mambo ya dola ilikuwa imefika 160, imefika 128, mambo ya interest rates ilikuwa imepanda, imeteremka chini. Watalii sasa ndio wameongezeka, wamefika 2.7 million. Saa hizi tuko na mpango ya electrification ya Kenya mzima, karibu watu 300,000. Hiyo neema Mungu ametubarikia na Kenya hii tunazidi na kuibadilisha kwa miradi na mipango ya maendeleo. Therefore, I am confident that because of God's grace, this country, I am sure this nation is going to change because we are taking the right steps, we are moving in the right direction, we have taken the right trajectory, and we are going to make sure that this nation becomes a great nation called Kenya. Ile mi nawauliza viongozi wa dini, wa Kenya wote, tuombee taifa letu la Kenya, tuweke amani katika taifa letu la Kenya, tusikubali fujo, tusikubali uharibifu wa mali, tusikubali maisha ipotee. Sisi wote ni ndugu moja, watu wa taifa moja la Kenya. Zile changamoto ziko katika taifa letu, kwa pamoja, kwa kuungana, kwa kushirikiana, tutazitatua na Kenya itasonga mbele.